Mashirika matatu yamewasilisha kesi mahakamani dhidi ya waendesha mashtaka wawili katika kesi ya mabwawa ya Arror na Kimwarer. Mashirika ya KHRC, Katiba Institute na AfriCOG yanataka Geoffrey Obiri na Oliver Mureithi wachukuliwe hatua za kisheria kwa kuzembea kazini na hivyo kuvuruga kesi hiyo ya shilingi bilioni 63. Katika kesi iliyowasilishwa mahakamani Disemba 29 mwaka 2023, mashirika hayo aidha yamemshitaki kiongozi wa mashtaka ya umma Renson Ingonga. Kwingineko, waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen amejitokeza na kutetea vikali ada mpya za malipo kwa ajili ya matumizi ya barabara ya kisasa Expressway jijini Nairobi. Murkomen kupitia ukurasa wake wa X aliwataka wanaolalamika kwa kuhisi kudhulumiwa kwa ada hizo mpya kutumia barabara mbadala ambazo hazitozwi ada kwa ajili ya matumizi. Hii ni baada ya Wakenya wengi kulalamika mitandaoni pindi tu baada ya ada hizo mpya kuchapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali, ikiwa ni nyongeza ya hadi asilimia 38.9 kutoka ada za awali ambazo zimekuwa zikitekelezwa tangu uzinduzi wa barabara hiyo takriban miaka 2 iliyopita. Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amedai kuwa akaunti yake ya Facebook imedukuliwa. Katika chapisho kwenye ukurasa wa X, Nyoro hata hivyo amesema juhudi zinaendelea ili kuirejesha kutoka kwa wadukuzi wasiojulikana. Nyoro, mwenyekiti wa kamati ya bunge ya bajeti na fedha, alichapisha mara ya mwisho kwenye ukurasa wa jana asubuhi ukiwasilisha ujumbe wa mwaka mpya kwa Wakenya. Kwa sasa ukurasa una wafuasi 562,000. Katika rubaa za kimataifa, jeshi la Israel limezidisha mashambulizi yake huko Gaza licha ya tangazo la mipango ya kuwaondoa maelfu ya wanajeshi wake katika ukanda huo. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, lilimnukuu afisa wa Israel aliyesema kuwa wanajeshi wataondolewa ndani ya Gaza mwezi huo na kuingia kwenye awamu nyingine ya operesheni hiyo. Afisa huyo amesema kupunguzwa kwa wanajeshi kutawaruhusu baadhi ya askari wa akiba kurejea katika maisha ya kiraia, kuinua uchumi wa Israel ulioathiriwa na vita na kuwaweka tayari wanajeshi iwapo mzozo wa kaskazini mwa Lebanon na Hezbollah utaongezeka. Ni hayo tu msikilizaji tuliokuandalia kwa sasa. Mengi zaidi utapokea mwendo wa saa 12 kwenye Dira ya IQRA. Mimi naitwa Samira Galoro.